Hana jina kubwa, afahamiki sana nchini Tanzania. Namba zake si kubwa kwa kiasi hiko, ila wanayanga wana imani naye ya kuwa amepata mchezaji bora. Kwa mara ya kwanza leo amefunguka na kueleza machache kuhusu yeye, lakini kwa nini amechagua jezi nambari 13?
To go to Zanzibar with the team.
Yeah, I'm feel happy, to be here, because yesterday.
How it feels to be part of this team?
Najisikia furaha kuwa hapa kwa sababu jana ilikuwa ni siku yangu ya kwanza mazoezini. Namna kocha na wachezaji wenzangu walivyonipokea ilinipa furaha sana kwa kweli.
You're very happy to be here.
Una furaha sana kuwa hapa.
It's your first trip to Zanzibar.
Na sasa ni safari yako ya kwanza kwenda Zanzibar.
How it feels to be part
Unajisikiaje kuwa sehemu ya timu hii? Nina furaha sana kuwa sehemu ya timu hii. Tunasafiri leo kwenda Zanzibar na Jumapili pia itakuwa ni mechi yangu ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Inshallah tunakutakia kila la kheri. Unaijua Young Africans na ni nini kilichokupa motisha kujiunga na Young Africans?
Inshallah, we wish you all the best. You know Young Africans, what motivated you
Kabla sijaja hapa nilikuwa nimeshaisikia Young Africans. Yanga ni timu kubwa barani Afrika.
to join Young?
Unajua, ndio. Na mimi pia nilikuwa nafikiri kwamba siku moja nitakuwa sehemu ya timu hii. Si kwa muda mfupi na si leo tu. Nilikuwa na ndoto hiyo ya muda mrefu. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kwao, nitafanya kazi ili tusaidiane kupata mafanikio. Ni matarajio gani ulionayo kwa Young Africans? Sijaelewa matarajio yako na ndoto yako unayotamani kuifikia ukiwa Young Africans.
Your expectations for win, maybe
Ndoto yangu ni kushinda mchezo huu tunaokwenda kucheza, kwa sababu ni mchezo muhimu sana kwetu. Ni mchezo wa ushindi na tumaini tutashinda pia siku ya Jumapili inshallah. Ulichagua jezi nambari ngapi? Mimi sikuchagua namba, lakini nilipenda nambari 13.
What number do you use?
Naipenda hiyo namba pia kwa sababu namba yenyewe haitumiki. Mimi nitawaonyesha watu kwamba mimi ndiye Buba, kwa sababu wamesikia jina langu Buba, Buba, Buba. Kwa hiyo nitawaonyesha. Umesema kwamba wewe ni Buba. Unaposikia jina la Buba linamaanisha nini kwako na moyoni mwako?
When you hear the word
Ndiyo, nahisi furaha nikisikia jina langu Buba.
mean for you
Ninatumaini nitafanya mambo mazuri kwa mashabiki na watafurahia kwa ajili ya jina langu inshallah.
maybe.
Ni wachezaji gani Yanga uliwahi kutamani kucheza nao na kukutana nao na kushirikiana nao hatua moja katika maisha yako ya soka?
Which player play, meet up and to share?
Nimesahau jina lake, yule mchezaji wa zamani hapa, namba 10. Namba 10 alikuwa ni Aziz Ki. Ndiyo, huyo huyo. Ndio maana nampenda sana. Ni mchezaji bora Afrika. Ndiyo, nafikiri siku moja nitacheza naye inshallah, inshallah.
Do you know any Swahili word?
Buba, umefika hapa, umejifunza Kiswahili, unajua neno lolote kwenye Kiswahili?
What does it mean?
Hapana, najua maneno mawili tu, mambo poa.
How are you? I'm fine.
Yanamaanisha nini?
How
Nadhani ni habari yako, ndiyo niko poa, habari yako, niko poa.
do you think about football and what are you
Nadhani hivyo. Unaionaje ligi kuu Tanzania bara? Unalionaje soka la Tanzania? Unadhani utaongeza nini katika kazi yako ya soka? Ndiyo, itanisaidia pia kwa kazi yangu ya soka kwa sababu sina uzoefu sana. Hii ni mara yangu ya kwanza kucheza ligi kuu ya Tanzania, lakini nafikiri nitapata uzoefu kadri ya muda unavyokwenda. Nadhani ni ligi ngumu. Ujumbe wako kwa mashabiki na wafuasi wa Yanga ni upi? Nawaambia mashabiki wote waje Jumapili kutuunga mkono kwa sababu huu ni mchezo muhimu sana katika kazi yetu.
Last one, Buba, share with us.
Kwa hiyo natumaini watakuja kwa wingi kutuunga mkono. Watafanya tufurahie hiyo siku ya Jumapili.
Lastly, Buba, share with us
Swali la mwisho Buba, hebu tufahamishe kidogo. Tunataka kujua maisha ya Buba kwa sababu Buba si mchezaji wa kawaida.
you know, Buba is not maybe like people the way they look.
Namna unavovaa, unavyoonekana, ni nini kinakusukuma kuwa na mtindo wa maisha huu?
What motivates you lifestyle like that?
Maisha yangu yako hivyo kwa sababu nikivaa watu wanadhani mimi ni msanii. Hata siku nilipofika hapa nilienda klabuni, waliponiona watu wakasema huyu ni msanii, si mchezaji. Nikasema hapana, mimi ni Buba. Wakasema oh, wewe ndiye Buba, lakini picha na mimi halisia ni tofauti. Nikasema hapana, mimi nipo hivi, lakini wao walikuwa nafikiri mimi ni msanii. Walikuwa nafikiri wewe ni msanii, kumbe wewe ni Buba. Ndio.
Who is your favorite artist?
Ni msanii gani unayempenda zaidi na unapenda nyimbo zake? Nampenda sana Diamond, ni msanii mkubwa.
Is a young
Natamani siku moja nikutane naye. Yeye ndiye msanii ninayempenda zaidi barani Afrika, Afrika nzima. Ndiyo. Asante sana rafiki yangu, asante pia. Haya ni maneno mafupi ya mchezaji wa kikosi cha Young Africans Buba Jammeh ambaye amesajiliwa siku za hivi karibuni. Siku ya Jumapili watakuwa kazi mbele kikosi cha JS Kabylie. Kama atapata nafasi ya kucheza tutajua je, ni mchezaji bora kwa kiasi alichojieleza. Tusubiri na